Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwanza na tumshukuruni Mwenyezi Mungu, yote anayokupatia ni mtihani, na awaombea nyote dunia nzima walio ambao ni Waislamu wafunge saumu zao ziwe za kheri. Mkumbuke wale wasiojiweza. Kwanza nashukuru kauli zangu kuwa kumbe huwa ni nzito sana. Nilizungumzia masala ya ardhi na nikazungumzia kwamba William Ruto atapata shida sana kwa sababu hana watu wa kumuuza, na Ruto kazi yake ni wewe kaa alafu akutoe aeke wengine. Ndipo unaona jana ndugu zetu wanalalamika, asema wametengwa. Na haya tuliyazungumza kitambo, niliyasema Ruto ni kigeugeu, kwamba wewe wengine wakisema oh, sisi watu wa Ruto. Ruto hana mtu anayemjua. Ruto aangalia biashara anayofanyana na raia. Ruto anafanya biashara na raia kama Raila. Sasa ndugu zangu, nyinyi mwalalamikia bure. Sisi nilimfanyia Ruto kampeni kubwa sana ndani ya Mombasa, hakuna senijua. Lakini baadaye tukaja tukakaa tukasema Ruto atageuka watu, na mimi nami ndo nimemgeuka Ruto. Ndugu yangu Abdalla Miraji, wewe ulikuwa ukimwimba sana Ruto, Abdalla Miraji na timu yako. Tuliposema masala ya Kenya Port Authority, kina Abdalla Miraji mkaenda mbio mkatoa press conference Likoni, lakini ile athari ambayo iko hapa Mombasa hamuioni nyinyi. Abdalla Miraji, mwaona nyinyi mwatengezea Ruto. Sasa Ruto yuko wapi? Ruto hawajua wapi nyinyi? Kama sisi alituruka na alikuwa kwa Mombasa nzima tulimuuza ni sisi. Atawajua, atakujua wewe ama atamjua Samiri? Nyinyi mlikuwa mnatumikia tu UDA, lakini Ruto hana haja na nyinyi. Wacha niwaambie, mwenye mwamlalamikia Ali Hassan Joho, Ali Hassan Joho atasaidia nini? Ali Hassan Joho ashashika nyama, atawajua nyinyi? Nyama iko tamu, atawajua nyinyi? Mtafungiwa milango sana. Na Ruto hataenda na chama cha UDA, ataenda na chama chingine. UDA imekufa. Mombasa nyinyi watu wa kuhadaiwa, Ruto anajua wale watu wanaomchezea, hawezi kwenda na nyinyi Ruto. Niliwaambia kitambo Ruto ni kigeugeu. Jana mwalalamika mzee wangu Abdalla Miraji, mwalalamikia nini sasa? Ardhi kulikuwa kuna sheria ndani ya bunge la county government ya Mombasa, Ardhi Fund. Ardhi Fund ino governor wa Mombasa, msikizeni hapa.
Mambo ya ardhi tulikaa chini na nashukuru sana ma MCAs hawa juzi waliniletea sheria. Sasa hivi ile sheria vile ilivyotengezwa ni kwa gavana lazima atafute mtu ngangare awe mwenyekiti, na nikisema ngangare sitaki mtu
Sasa ngangari hii alitafuta mtu wa kutoka Kilifi County. Governor Mombasa alitafuta mtu wa Kilifi County ndo akampoint katika hii Ardhi Fund. Na Ardhi Fund hii huyu bwana land ambayo iko pale Junda ni 24/11/MN Waqf of the family of the Almandri. Sasa governor, watu wana matatizo wengi sana. Badala kukaa na wanati, huyu mtu ni mkazi wa Kilifi, bathi yake yasema home ni Malindi, Kilifi County. Leo wampatia uwezo ndani ya Mombasa County kwa sababu nini? Upigaji kura. Governor umefeli. Alafu unatuweka mawaziri, unaweka ma MCA, unawahadaa kwa swala la ardhi. Ndipo ukaona ndugu zetu jana wakatoa press statement kina Abdalla Miraji na ndugu yetu Samiri na dada yetu Mili kwamba ni jambo la kutia huzuni. Wako sawa kina Abdalla Miraji wako sawa kuhusu masuala ya ardhi. Ruto anachezewa na Ruto hawezi kununua hizi ardhi. Hawezi. Ni vile vile alivyozungumza ndugu yangu Abdalla Miraji, ndio hivyo, ahusishe jamii, wanati wenyewe hapa wapange mikakati. Lakini governor anachukua watu kutoka kaunti nyingine, anajuaje shida za hapa? Na hawa watu ambao amewachagua watu wa kuhamahama na kugrab. Sasa governor, mimi nakushangaa. Abdul Samad, mimi nakushangaa governor wangu. Lakini leo mkazi wa Mombasa anapata shida na masuala ya ardhi, wewe unayo governor.
Twende tutagulia mtu kutoka Kilifi County wamtulete hapa Ardhi Fund. Governor, hapa lazima watu wafanye petition mahakamani kuhusu swala hili. Hata Senator Mohamed Faki anayajua, amekoti mara mbili. Hii ni shida kwamba primary school ambayo iko na chachi, Jamani, hii ni shida ambayo iko na nini? Iko na ardhi Bezimba ground. Personal resistance. Jamani, hii ni shida. Ni shida ambayo tuko nayo ndani ya Mombasa, masuala ya ardhi. Hatutawaamini gavana, magavana wala kina Ali Hassan Joho, mawaziri, hatutawaamini. Yale anayosema mzee wangu Abdalla Miraji ni ya kweli, ni haya niliyazungumza nao wakarejelea, ikawa wananikejeli kina Abdalla Miraji. Lakini wamekuja pale pale. Oh, sisi twatengwa. Mtatengwa sana. Mtatengwa sana Abdalla Miraji. Sasa ni umefika wakati wa kujua William Ruto hatufai sisi kama wapwani Abdalla Miraji. Leo, oh, sijui Moi, sasa mbona chawaramba wewe na Samiri? Leo niliwaambia masala yaliwatoni kina Abdalla Miraji, mumenyamaza kwa sababu mnampenda Ruto. Ruto atumaliza. Abdalla Miraji, Ruto atumaliza. Wewe unga, oh, Ruto, wewe na Samiri, sijui nini, sisi tuishi mjini kwa sababu wewe uishi kwa ajili ya Mungu, uishi kwa ajili ya Ruto. Abdalla Miraji, wewe uishi kwa ajili ya Mungu, waishi kwa ajili ya Ruto. Badala utetee umma, wewe oh, Ruto, Ruto nani? Raisi, lakini simama na haki Abdalla Miraji na timu yako hiyo. Leo ardhi zinaenda kwenu Jomvu, ardhi zimeenda ngapi? Na hii fursa imetokea ya fedha zimetolewa na rais, mbona huyazungumzi? Wewe tukizungumza wewe zako ni kejeli, kitakuramba sana. Simama tu 27 wewe useneta, uangalie Abdalla Miraji, uangalie ngoma. Mimi nanyamaza na kuangalia, nataka utangaze rasmi usene, ndio utajua profesa ni nani. Hizo kejeli zitakwisha. Lakini leo baada kutetea umma, ndugu yangu Abdalla Miraji, wewe wakejeli umma, leo kimekuramba wewe na ndugu yako Samiri. Ati oh, mutatengwa na Ruto. Ruto anajua wale matapeli wa kisiasa Mombasa, anawajua. Na hii swala la ardhi ni nyeti mno, ndugu yangu Abdalla Miraji. Kwa hiyo ndugu zanguni, tufunge Ramadhani njema. Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu. Wale ambao hawajiwezi wapate ufadhili kutoka wale ambao wanajiweza wasaidie. Ramadhani njema ndugu zanguni. Hili janga ni zito la ardhi, kubwa sana, ni zito, lakini gavana analifanyia kejeli, analifanyia kejeli. Niko na dokumenti zote kuhusu masala haya ya Ardhi Fund. Gavana, hii kitengo kivunje. Senator Mohamed Faki hiki kitengo kivunje, kwa sababu kina hadaa wananchi. Wewe Mohamed Faki, ndugu zako wanadhulumiwa Jomvu, mwenda tafuta mtu kutoka Junda. Mohamed Faki, wewe vipi boss? Kwa hiyo ndugu zangu, ni jambo la kunitia uchungu, na Ramadhani hii lazima watu wajifunge kidete. Mimi kauli aliyoitoa kina Abdalla Miraji ni nzito na wako sawa. Leo ndo anajua Ruto kama Ruto hatufai. Ruto hatufai kama wakazi wa Mombasa ama wakazi wa Pwani, hususan Mombasa. Gavana hana watu, gavana hana waziri, waziri ajiuzulu. Waziri Amadou ajiuzulu ndani ya Mombasa County, ameshindwa na kazi waziri Amadou. Hili ni jambo la kutamausha sana, kama waziri haelewi department yake. Wewe umewekwa kutengeneza pesa. Hebu tuambie kama tengeneza pesa Amadou. Lakini si waziri wa kuwajibikia mwananchi wa Mombasa County. Leo mtekaje mkazi wa Malindi, Kilifi County atusimamie sisi Ardhi Fund? Wewe akili yako nzima kweli waziri? Ndugu zanguni, kama mtu nimemkosea na Ramadhani tusameheaneni. Tufungeni Ramadhani njema na saumu makbul. Shukran sana.